Mme wangu, kanifatie basi kucha za mamba.
We kucha za mamba za nini?
Za kutafuna tu, kama unavyomjua mwanao kuchagua vyakula.
Anachagua namchagulia. Hii Ramadhani kucha za mamba mimi nazitolea wapi? Hebu niache nifunge kwa amani.
Yaani unaninyanyasa sana, nimechoka. Kila nachokitaka hutaki, kunifanyia hutaki. Umenipa mimba ya nini jamani? Siwezi haya maisha, mimi nampigia mama. Ngoni kunitesa. Ma,
Halo.
mume wangu ananitesa sana, naomba kurudi nyumbani.
Jamani, kwa nini tena mbona kunitesea mwanangu? Yuko wapi kwanza? Hivi mbona jamani haoni hali yako?
Huyu hapa ongea naye, nimemweka loudspeaker.
Babangu.
Naam.
Huyo hali alionayo sio ya kumliza muda wote. Mbona mnatafuta makubwa?
Vitu anavyotaka viko nje ya uwezo wangu.
Lakini ni mkeo, lazima uvitafute.
Basi kama kuna mtu anaweza kutafuta huko, mumtafutie afu mumtumie.
Anataka nini na nini?
Jana alijisikia kuvuta gesi. Kafungulia gesi nyumba nzima nikamuhama. Nikarudi usiku. Leo anataka kucha za mamba, atafune. Kama kuna mtu yuko free huko anaweza kwenda kumtafuta mamba akaongee naye, ampe kucha, akuletee umtumie mwanao. Mi muda ya kupigana na mamba sina.
Anataka kucheza mamba? We binti yangu.
Abe mama.
Uko sawa kweli?
Ndiyo mama, niko sawa.
Babangu, hebu subiri kitu kazini nitawatafuta. Jamani baadaye.
Yaani hata mama hana cha kunisaidia. Basi nitafutini hata mzinga wa nyuki nikae nao karibu.
Humo tumboni una mtoto au kundi la nyuki?
Jamani, na mzinga wa nyuki hutaki?
Kuna laki ndani. Kata tiketi asubuhi nenda Tabora, mizinga kibao barabarani, kumbatia mmoja urudi tusichanganyane.
Basi nyofole hata nywele zako za kwapa nichezee.
Kwa hiyo mi kwa palango la kuchezea.
We mbona mkali jamani? Haya usiku nakula nini?
Nitakununulia asidi ya jelo unywe.
Mwanangu tangu lini akanywa asidi?
Siku zingine huwa anataka mpaka visu achezee, asage sumaku anywe. Ngoja niende zangu ndani, unanichanganya tu. Mtoto anakunywa mpaka maji ya betri. Huyo mtoto saibogi.
Shoga yangu ukisikia Goliati kasilimu ndo hii. Ila shehe ile kichwani tishu kofia. Kama kageuza kiganda cha ndimu.
Yombo, focus na mambo yako.
Sema shoga yangu asikusikie. Huyo mzee ana mdomo kama kanywa maji ya chooni.
Yombo, listen, don't judge.
Kwa mdomo gani? Bwana wewe nishashindikana sana kitambo huko. Ushaona hata siku moja kanifuata kanisogelea. Anaujua moto huu, anauona. Kuna mioto ukiiona tunajua huu moto kuufuata hapa ni kazi. Na habari zake kibao, kashachana wanawake wanne. Kisa nini? Lollipop imekatika mshikio shoga yangu.
Wewe.
Unaambiwa bora ulale na mtoto wa miaka 18 atakulizisha. Yaani yule kidole ana kidole cha pete.
Habari zenu.
Kumekucha. Salama, tunakusikiliza.
Mnajua kama sio vizuri kumsema mtu.
Shoga yangu VM acha aende bwana, misuli ishamsimama. Wewe ndio unaogopa ogopa nini? Tuseme ukweli, tunaongea kumsaidia sio kumwendekeza. We baba, nakupa namba za ujani. Hawa wana product za kusaidia na wenzako na wameshawasaidia, uko bado wewe tu. Wana dawa ya kupaka. Kwa wiki mbili tu mzigo unaeleweka, mambo yananyooka. Kiboko kibamia hiyo. Na nyingine hiyo inaitwa furaha ya ndoa, ikuzalishie mbegu na ikuimarishe. Usiachwe achwe. Mtaani unaongelea wewe tu peke yako. Mdomo wewe, nguvu za kiume huna. Bado mzigo haueleweki, sindano au msumari. We mwanaume au sanamu la duka. Hivi ndo nishamwambia ulikuwa unaogopa nini? Na utoto hivyo tunaoga tumekomaa tunaumiza.
Kwanza asanteni mmeniokoa.
Whether you like me or not, I don't care. Are you insulting me or not? I don't care.
Wewe ndo ulikuwa unakaa zamani pale kwa Mama Salimu?
Ndio.
Sawa, kwani serikali imesema ARV zimeisha.
Nini wewe?
Naondoka. Kumbuka kumeza dawa na sio kukumbuka mambo ya watu. Nimekuweka pending.
Ila ARV, wewe ni acha unafiki.